Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Najua mara baada ya kelele, mabishano, mvutano na maneno mengi sana kuibuka katika mitandao ya kijamii, wengi masikio yetu yalikuwa ni nini atazungumza Rayvanny, kitu gani Rayvanny atakifanya, ni atakuja na majibu ya namna gani, vipi itakuwaje kwa upande wake WCB, nini kitaendelea? Of course kumekuwa na majibu ya vitendo ambayo yameonyeshwa na WCB akiwemo CEO mwenyewe Diamond Platnumz ambaye amedhihirisha kwamba yeye hana muda wa kujibizana na mtu isipokuwa yuko busy na kazi zake. The same applies kwa managers wake, mfano Sallam SK naye alisema yuko busy kuchambua nyimbo zaidi ya 40 ambazo amepewa na msanii huyo ili kuchambua ni ipi na ni ngoma gani ambazo zinatakiwa kutoka. So recently mara baada ya Harmonize kuwa ndo topic kubwa sana, Rayvanny amekuwa kimya sana, hazungumzi zaidi. Aliposti tu kwamba anahitaji dancers 200 kupitia Next Level Music, lakini pia akatutonya kwamba tayari kolabo yake yeye pamoja na Justin Bieber iko tayari. Sasa leo bwana amekuja na kitu kipya kabisa ambacho haya ndo majibu wengi walikuwa wanayatarajia. Alilolisema Rayvanny na kaachia ujumbe si kwa watu wale tu ambao walifikiriwa kwamba wanaweza wakajibiwa ama wakatolewa majibu ama ufafanuzi, lakini ameenda kutoa nasaha kwa wasanii wote wa Kibongo Flava. Na hii ni ujumbe moja kwa moja kwa jopo zima la sanaa kwa nchini Tanzania. Unajua kabisa miongoni mwa wasanii ambao Mungu kafungua milango kwa upande wao na kuvunja rekodi nyingi kubwa kubwa, Rayvanny ni mmoja wapo. Sasa mara baada ya mambo haya kujitokeza, wengi tulikuwa tunasubiri Rayvanny atakuja na nini. Sasa hiki alichokuja nacho ndicho tulichokuwa tunakitarajia au amekuja tofauti? Ungana nami sambamba kwenye hii video nikikujuza jambo ambalo Rayvanny amekuja nalo kwa sasa na amekuja kutujibu kwa vitendo kabisa. Je, ni sahihi alichokifanya au si sahihi? Utanijuza mwishoni kwenye comments. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau tuende sambamba, kabonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utapata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Mimi na wewe ni ndugu kupitia habari za burudani. Msanii na star wa muziki nchini, msanii Rayvanny ambaye aliweka wazi kwamba yeye ndiye msanii wa kwanza Afrika kutumbuiza katika jukwaa kubwa zaidi duniani la MTV EMA. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutusanua jambo moja ili kupitia Insta story ameandika maneno yafuatayo ambayo yanakuja kutudhihirishia kabisa kwamba Rayvanny anaenda kufanya kitu kikubwa. Kwanza amesema it's kuna neno gumu kidogo hapo la Kimarekani ambalo sometimes inakuwa kama tusi, lakini anasema hot, akaweka alama za fire. Me and my young brother Kayumba Associe, we made the African anthem Banga, akimaanisha kwamba mimi na mdogo wangu Kayumba tumefanya wimbo wa bara la Afrika, akimaanisha kwamba hii ngoma itaenda mbali zaidi kwa bara zima la Afrika, itafuatiliwa kupita kawaida. Hakuishia hapo, aliongeza akisema I'm gonna support all good talents from home and away, all good artists, let's go. Amesema naenda kutoa support, yani kuinua vipaji vyote vizuri vinavyotoka nyumbani na nje ya nyumbani, wasanii wote wazuri twendeni. Akisema all good artists, let's go. Sasa hii inakuja mara baada ya Rayvanny kuonekana mafanikio yake si ya kitoto. Of course, star wa muziki nchini ambaye ni msanii huyo huyo anayejulikana kama Rayvanny aliweka wazi kusaidia wasanii wenye vipaji kutoka ndani na nje ya nchi. Hatimaye hilo sasa ameweza kulitekeleza. Ni muda mrefu sana alishaweka hii ahadi yake, na tunajua kabisa Rayvanny alishasema kiu yake kubwa ni kuona wasanii wachanga na wasanii wakubwa wote wenye vipaji vikubwa wakiinuana. Sasa bosi huyo wa Next Level Music kupitia Insta story yake kama nilivyokujuza, ametangaza kukamilika kwa kolabo yake yeye na msanii Kayumba, na ameutaja wimbo huo kuwa ni wimbo bora wa Afrika. Kayumba ambaye pia amekuwa na mwendelezo mzuri na anafanya kazi zake vizuri kabisa. Kwa sasa ana EP yake mpya inayoitwa Sweet Pain ambayo ina zaidi ya streams 500,000 katika mtandao wa Boomplay. Maana ndiko alikosema ameiweka na itakaa huko kwa siku mbili. Na hii inaenda kuwa kolabo ya 4 kufanya na wasanii nchini. Tayari ana kolabo na Lina, Isha Mashauz na Mario. Kwa ni mwendelezo mzuri kabisa wa msanii Kayumba. Lakini pia hata hivyo Rayvanny naye anafanya kile alichowahi kukieleza siku za nyuma kwamba anatamani wasanii wa Tanzania kushirikiana katika kuupeleka muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa zaidi, na anachokifanya ni miongoni mwa jitihada mojawapo za kupeleka muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Sasa hii inakuja kipindi ambacho Watanzania wengi tunagawanyika na tunagawanywa kwa hawa mastaa ambao tunawafuatilia. Next Level Music imekuja na ajenda mpya ya kuunganisha wasanii wote kuwa na umoja. Je, hii litawezekana? Lakini kitu kizuri na cha kujivunia zaidi ni kwamba miongoni mwa wasanii ambao hatujawazoea kwenye maneno, hata iweje kujibizana ama kufanya mambo yoyote yale, hawapo mara nyingi ni Rayvanny. Most of the time Rayvanny hana muda wa kujibizana. Ni msanii ambaye wengi wanasema huwa ni silent killer. Yeye anakaa kimya, anaacha muziki wake uzungumze, mwisho wa siku record ndo zinakuja. Kipindi anatoka tu pia hakuwa mtu wa maneno. Ni wanasema ukifanikiwa kukaa naye ni fan boy ambaye ana story nyingi za kuchekesha, kufurahisha, yani mcheshi kwa ujumla. Lakini pia wanasema ni mtu ambaye haboi kukaa naye, ila usipomzoea pia ni mtu ambaye ni cool, hana makuu, na ni mtu ambaye huwa yuko straight forward kwa mambo yake. Ni mtu ambaye anajua ya kuzingatia, hivyo anaachana na asiyomuhusu kama Fid Q alivyosemaga. Sasa kipindi anachomoka tu tukaona ni msanii pia ambaye alibahatika kupitia muziki wake mapema kabisa akiwa underground, I mean akiwa mchanga kabisa kwenye hii game, akatuletea tuzo ya heshima Tanzania na kuwa mwakilishi pekee mpaka sasa mwenye tuzo ya BET. Sasa siku zikaenda tena leo ama mwaka huu pia amekuja na rekodi nyingine mpya kuwa msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika kutumbuiza main stage ya MTV EMA ambazo zilifanyika huko Budapest, Hungary. So ni jambo la kujivunia anapokuja pia na ajenda ya kusema ana support vipaji vya wasanii kutoka nyumbani na nje ya nyumbani. Ni jambo jema sana kwa sababu tayari ashakuwa na platform kubwa, anafuatiliwa na wasanii wengi wakubwa. Maluma tunamzungumzia hapo ni miongoni mwa watu ambao wamempeleka ama wamemsogeza huko alikofanya hiyo show kubwa zaidi Budapest, Hungary. Tunajua ni mtu ambaye pia ana stories za moja kwa moja na mkali wa muziki na kucheza kutoka pale Marekani. Mzee mmoja ambaye alikubali kabisa akae kwenye remix yake Jason Derulo ni miongoni mwa watu ambao wanamuelewa sana Rayvanny. So ni habari njema kuona anakuja na jibu zuri kabisa la kusaidia wasanii wengine. Vipi, yuko sahihi au unasemaje? Dondosha comment yako hapo, ni muhimu zaidi kwa sababu mawazo ni huru, nasi tunajibu kila comment unayoiacha hapa. Uliza aliyewahi kucomment Hatua TV kama hajajibiwa, tunaheshimu kila mawazo ya mtu. So nikukumbushe usisahau kucomment, kusubscribe pamoja na kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kumbuka Hatua TV with you everywhere. Subscribe and thank you.